Huku msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya ukiwadia, hoteli nyingi jijini Nakuru zimeanza kunakili idadi kubwa ya watalii. Washikadau wanasema kuwa biashara ya utalii mwaka huu imeboreka ikilinganishwa na miaka 2 iliyopita.
Katika hoteli ya Sarova Woodlands jijini Nakuru, wafanyikazi hapa wanajibidiisha kujitayarisha kwa watalii wa kigeni na wa hapa nchini wanaomiminika hapa siku chache kabla ya sherehe za Krismasi. Taswira ambayo ni ya kuridhisha.
We are excited for this festive season, particularly coming in the wake of post-global pandemic for the coronavirus. We suffered last year and early part of this year, but towards June, we started picking up with the domestic market.
Washikadau katika sekta ya utalii wanasema kuwa hoteli nyingi hapa jijini Nakuru zimenakili idadi kubwa ya watalii, hali iliyochangiwa pakubwa na kulegezwa kwa masharti ya COVID-19 kama vile kafyu mapema mwaka huu.
Kenya is one of those countries who is way ahead because when you look at like mobile penetration, internet, and even the current bookings that are being done, you can see majority of them are being done from their mobiles. So that means people go online when they're looking for things, they no longer need to call the hotel.
Mabadiliko ya kalenda ya elimu ambapo wanafunzi wengi wanatarajiwa kuanza likizo yao mapema wiki hii yakiwapa washikadau changamoto kuu.
Weekend have been combined now with the holidays. Eh? So we are having overbooking. For example, some of the hotels in Nakuru here have closed their bookings from 22nd all the way to 2nd of January.
Most parents have booked in from the 24th to 2nd of January, and even there are some who have taken even from the 23rd. So immediately the schools close, the hotels are fully booked.
Hoteli nyingi sasa zikisalia kuwa macho na kuzingatia masharti tofauti ya kudhibiti msambao wa COVID-19, kwani bado ugonjwa huu unazidi kusambaa nchini. Japo mahakama ilisitisha mpango wa serikali kuweka vikwazo kuwa Wakenya wawe na cheti cha chanjo iwapo wanataka kupokea huduma kuanzia tarehe 21, hisia ni tofauti miongoni mwa wafanyabiashara hawa.
The directive as of now is on hold. We are one company that follows the rules and regulations to the letter. If we are advised otherwise, again, we will follow it to the letter.
And we are also implementing the checks of vaccination. So we are advising our clients to be vaccinated even as they visit. So vaccination has really helped improve on the confidence of our guests.
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.